Kombe la Klabu Bingwa Afrika inaendelea hii leo huku Al Merrikh akimkaribisha Al Ahly katika dimba la Al Salam lililoko huko Cairo nchini Misri. Na hapa wametangaza vikosi vyao vyote viwili ambavyo vitakavyoenda kukabiliana siku ya leo, tukianza na mwenyeji wa mchezo huu El Merrikh, golini anasimama Mongedi Buazaid, namba 2 ni Karushom, tatu ni Hams, nne ni Daud, tano ni Nemer, sita ni Taifou, saba ni Mohamed, nane ni No, tisa ni Jomari Riengwe, 10 ni Ragab na 11 ni Saadel. Mfumo anaotumia Al Merrikh yeye ni 4-4-2. Na upande wa timu ya Al Ahly golini anasimama kama kawaida El Shenawy, namba 2 ni El Hanaf, tatu ni Malul, nne ni Abdulmon, tano ni Faith, sita ni Al Sulaya, saba ni Han, nane ni Magdi, tisa ni Sherif, 10 ni Pas Ntau Tau na 11 ni El Shahat. Na mfumo anatumia Al Ahly yeye ni 4-4-2. Na wachezaji wa akiba wa Al Merrikh ni Al Madina, yuko Abdalla, yuko Tabanja, yuko Mustafa, yuko Hajab, yuko Idrisa, yuko Eldai, yuko Olamilikan na Otu. Kocha mkuu ni Clark wa Al Merrikh. Na upande wa wachezaji wa akiba wa Al Ahly yuko Hassan, yuko Ashraf, yuko Diang, yuko Latif, yuko Wahid, yuko Mohamed, yuko Faud, yuko Luis Miquissone na Abdi Kadir. Kocha mkuu ni Pitso Mosimane. Hili ni kundi A katika mashindano haya ya Klabu Bingwa Afrika, na katika kundi hili B tayari michezo minne tayari kila mmoja tayari ameshaweza kucheza, lakini Al Merrikh anashika nafasi ya mwisho katika kundi hili A akiwa na ana alama 4. Ameshacheza michezo minne na aliye ni watano, ameweza kushinda mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja, amepoteza michezo miwili na ametoa sare mchezo mmoja na ana alama 4. Na Al Ahly yeye amecheza michezo minne, ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare mchezo mmoja, amepoteza michezo miwili na ana alama 4. Hicho ndicho takwimu ya kundi ili A ambapo timu ya Al Ahly na Al Merrikh ndio wanacheza siku ya leo. Ikumbuke katika kundi ili A MamelodSundowns yeye ndio anaongoza akiwa na alama 10 tayari amecheza michezo minne ya awali, huu ikiwa ni mkondo wa pili, na ameshinda michezo mitatu, ametoa sare mchezo mmoja na hajapoteza mchezo wote akiwa na alama 10. Na Al Hilal yeye ni nafasi ya tatu akiwa na alama 4, ameshinda mchezo mmoja, ametoka sare mchezo mmoja, amefunga michezo miwili na ana alama 4 pekee. Kwa hiyo leo hii tutadhihirisha kwamba Al Ahly atakuwa ni mbabe kwa Al Merrikh au la. Mechi ya mwisho Al Ahly yeye aliweza kufungwa dhidi ya MamelodSundowns. Kama kawaida 2GENDA TV tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali.